Ukisoma historia ya Yesu, utasoma muda mrefu. Alisulubiwa, alipigwa mjeledi, akatemewa mate, akafedheheshwa, akachomwa mkuki, akafa, akazikwa. Sema he.
Aha.
Baada ya kuzikwa wakaweka walinzi, wakamwekea jiwe kaburini. Amen. Siwe jiwe dogo la kushiba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Then wakaweka mlinzi, sio mlinzi mmoja, wengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Swali yangu ni hivi, hivi inakuwaje askari wanalinda marehemu? Hivi marehemu anaweza kumlinda? Eh? Yaani wanashindwa kulinda watu walio nini?
Hai.
Ai, wanakwenda kulinda nini?
Marehemu.
Mtu aliyekufa. Hivi inaingia akilini?
Hapana.
Hapana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yumkini wamemuua wao, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamemsulubisha wao, wamehakikisha amekata roho, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakasema kwisha habari ya Yesu, hawezi toka tena, ameshakufa. Lakini hawakuacha kumlinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwani hawakumwacha kulinda? Walijua Bwana yumkini amekufa, lakini tuna mashaka naye.
Oh yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yumkini tumempiga, tuna mashaka huyu Bwana, yumkini tumemuua, anaweza kaamka tena.
Naye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kweli wamepiga uchumi wako, lakini bado nawatisha leo. Wamepiga afya yako, bado nawatisha leo.
Yes.
Na kuhakikishia hao wanaokutabisha, hata kama wamekuzika, bado unawatisha.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yesu yumkini wamemuua, lakini bado unamuogopa. Na kuhakikishia wale wanaokutabisha bado nakuogopa.
Amen.
Wanajua kwamba ipo siku ya tatu utatoka kaburini.
Oh, yes. Oh, yes.
Na siku ya tatu leo unatoka kwenye shimo.
Oh, yes. Amen. Amen.
Maisha yako yanabadilika.
Amen. Amen.
That's why hawajaacha kusema vibaya, hawajaacha kusengenya, hawajaacha kuroga, hawajaacha kufanyia vituko, kwa sababu wanajua bado unawatisha, yumkini umelala.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hii ndio siku yangu ya tatu ya kutoka.
Hii siku yangu ya tatu kutoka.
Siku ya tatu ikifika hakuna awezaye zuia.
Oh, yes.
Nasema siku ya tatu ikifika hakuna awezaye Walikuwa na bunduki wameweka jiwe.
kuzuia.
Siku ya tatu ilipofika, jiwe kule, askari kule, mwanaume akatoka kwa kushinda kwake.
Amen.
Siku ya tatu itafika, utatoka kwa kushinda.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Mwambie jirani yako, nitatoka.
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 Utatoka.
Amen.
Hakuna hali ambayo Mungu hawezi badilisha.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Mwanangu utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amen.
Ipo siku utatoka.
Amen.
Ipo siku utatoka.
Amen.
Ipo siku utatoka.
Amen.
Ipo siku utatoka.
Toka.
Oh my God.
Oh yes.
Yusufu walimfunga gerezani. Amen.
Amen.
Wakamwacha gerezani. Wakafikiri kwisha habari yake. Biblia inasema after 5 years, baada ya miaka 5 Yusufu akatoka akawa ikulu. Mwanangu utatoka.
Amen.
Hata kama biashara imekufa na kuhakikisha hiyo hali sio permanent. Sio permanent, sio ya kudumu, ni ya muda kitambo tu. Utatoka.
Amen.
Inawezekana unapanga chumba kimoja, inawezekana unakaa kwa ndugu zako, inawezekana una mume, ipo siku utatoka.
Amen.
Nasema hiyo hali utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amina.
Utatoka.
Amina.
Utatoka.
Amen.
Biblia inasema mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa muda wa miaka 10 na Damu ilimtoka 12 years consecutively.
miwili.
Miaka 10 na ngapi?
Miwili.
Na miwili. Damu ya feje?
Inatoka.
Lakini mwaka wa 12 sema alitoka kutoka.
Aha. Ilikoma.
Ilikoma ikukoma.
Ilikoma.
Mwanangu itakoma.
Amen.
Itakoma.
Amen.
Mateso itakoma.
Amen.
Dhiki itakoma.
Oh yes.
Fedha itakoma.
Oh yes.
Shida itakoma.
Amen.
Utatoka.
Amen.
Nasema utatoka.
Amen.
Kuna watu watakushangaa na nyumba yako mwenyewe.
Amen.
Una biashara zako kubwa.
Amen.
Una kazi yako kubwa.
Amina.
Una watoto wako wengi.
Amen.
Una ndoa yako nzuri.
Amen.
Una gari lako nzuri.
Amen.
Day comes. Siku inakuja. Asema Bwana, na saa ipo. Ile mkono wako jisema Bwana Yesu.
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 Siku ipo.
Siku ipo.
Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka mingapi? Miaka 400 wanateswa na Farao.
Baada ya mwaka wa 400 walitoka kutoka.
Walitoka.
Na wakaandika kitabu cha Kutoka. Utaandika na wewe kitabu cha Kutoka.
Amen. Amen.
Ipo siku utaandika kitabu cha Kutoka.
Kutoka.
Sema Bwana Yesu, nitatoka.
Bwana Yesu, Nitatoka.
Ipo siku.
Ipo siku.
Mwanangu, iko siku.
Ipo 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 siku.
Iko siku.
Ipo siku.
Utatoka.
Nitatoka.
Utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amina.
Utatoka.
Amina.
Siku moja mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadad. Ben-Hadad alienda kupigana na jeshi la Israeli. Ben-Hadad alikuwa na vituko sana. Bwana apewe sifa. Amen. Pastor, naomba usome pale. Ben-Hadad. Ben-Hadad, kuna mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadad alikuwa na vituko vingi sana. Amen. Ben-Hadad aliamua kujitutumua kwa mfalme wa Israeli. Akamwambia, akatuma wajumbe kwa mfalme wa Israeli. Nenda mwambie mfalme wa Israeli watoto wake walio wazuri na wake zake walio wazuri ni wa kwangu mimi. Baba apewe sifa. Mfalme wa Israeli akasema, basi kama usemavyo mfalme, mimi sitaji vita. Nimekubali wake zangu ni wa kwako, watoto wangu ni wa, basi chukua, mimi siko tayari kupigana, unaweza kunipiga. Akachukua. Mfalme wa Ben-Hadad akarudi mara ya pili. Mara ngapi? Akatuma wajumbe akasema, nenda mwambie mfalme wa Israeli ya kwamba kesho majira kama haya nitatuma watu waje nyumbani kwako, wachunguze chunguze kila mali na jambo lilo na thamani na bora wataichukua ni la kwangu. Mfalme wa Israeli akamwambia, akamjibu, akatuma wajumbe akasema, nenda mwambie Ben-Hadad, mwambie swala la kwanza alilosema kutaka wake zangu na watoto wangu nimekubali, lakini swali la pili kwamba arudi mara ya pili. Amen. Huyu bwana anataka madhara. Sasa mwambie hivi, avaae asijivune kama avuae. Mwambie mwenzako, avaae asijivune kama avaae.
Avae asijivune kama avuae.
Avaae asijivune kama avuae.
Avae asijivune kama avuae.
Akamwambia, mwambie Ben-Hadad amenidharau sana. Mwambie hivi, avaae asijivune kama avuae.
Avuae.
I'm ready to fight. Mwambie niko tayari kupigana.
Niko tayari kupigana.
Ben-Hadad akaona ameudharau, akatuma jeshi kupigana mwana na mfalme wa Israeli. Ben-Hadad alipigwa kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Mwambie jirani yako, avaae asijivune kama avuae.
Avae asijivune Kama avuae.
Amekuja mara ya kwanza ameharibu ndoa. Msema it's okay. Arudi tena aharibu biashara. Mwambie ile avaae asijivune kama avuae.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amekuja mara ya kwanza amekutia pressure. Arudi akutia sukari. Mwambie no. Avaae asijivune kama avuae. Leo lazima sukari, pressure, sukari, magonjwa ya kuachie.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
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 Kila roho chafu, roho ya giza, roho ya mapepo, ya wachawi, ya wanga, wataniachia leo, wataniachia leo, wataniachia leo, watamwachia leo, wataniachia leo, wataniachia leo, wataniachia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho chafu, roho ya giza, roho ya mapepo, ya wachawi, ya wanga, wataniachia leo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, ipo siku,
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
ipo siku, ipo siku Mungu hatakuacha. Unanisikia? Mungu hatakuacha. Na leo napona.
Amen.
Mungu hatakuacha.
Amen.
Mungu hatakuacha.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha.
Amen.
Daudi anasema nimekuwa kijana, sasa ni mtu mzima, ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Mwanangu, Mungu hatakuacha.
Amen.
Mungu hatakuacha.
Amina.
Mungu hatakuacha.
Amen.
Hatakuacha.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 31:8.
Biblia inasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia.
Rudia tena.
Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia,
Naye Bwana ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe wewe wewe hapo, hatakupungukia wala kukuacha.
atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Usiogope wala usifadhaike.
Fadhaike.
Amen.
Amen.
Saa ukiacha kuogopa na kufadhaika, Mungu atakupungukia.
Amen.
Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana yu pamoja nawe, hatakuacha wala hatakupungukia.
Usifadhaike. Nawe. Amen.
Nasema hatakuacha wala hatakupungukia.
Amen.
Hatakuacha wala hatakupungukia.
Kia.
Sema Bwana Yesu, hautaniacha wala hautanipungukia.
Bwana Yesu, hautaniacha wala hautanipungukia.
Rudia tena, Bwana Yesu, hautaniacha wala hautanipungukia.
Bwana Yesu, hautaniacha wala hautanipungukia.
Hautaniacha, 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 hautaacha watoto wangu, hautawapungukia, hautaniacha wala hautanipungukia.
Hautaniacha, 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 hautaacha watoto wangu, hautanipungukia, hautaniacha wala hautanipungukia.
Siogopi wala sifadhaiki, siogopi wala sifadhaiki, siogopi wala sifadhaiki, siogopi wala sifadhaiki.
Siogopi wala sifadhaiki. Siogopi wala sifadhaiki. Siogopi wala sifadhaiki. Siogopi wala sifadhaiki.
Hautoniacha, hautaacha watoto wangu, hautaniacha, hautanipungukia katika jina la Yesu.
Hautoniacha, hautaacha watoto wangu, hautaniacha, hautanipungukia katika jina la Yesu.
Omba dakika moja, omba na leo hatakuacha wala hatakupungukia, hatakuacha na hatakupungukia, hatakuacha na hatakupungukia.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema hakuachi.
Oh yes.
Hata kama una cancer stage 4 hakuachi. Hata kama una HIV hakuachi.
Amen.
Hata kama una pressure na sukari hakuachi.
Amen.
Hata kama amekukimbia Mungu hakuachi.
Amen.
Hata kama umerogwa kiasi gani hakuachi.
Amina.
Hawezi kukupungukia leo.
Amen.
Atakutangulia Yesu Kristo.
Oh yes.
Hata kama madaktari wamekuandikia ripoti gani hakuachi.
Oh yes. Amen.
Hakuachi.
Amen.
Mwanangu hawezi kukuacha.
Amen.
Hawezi kukuacha.
Amen.
Hawezi kukuacha.
Amina.
Hawezi kukuacha.
Amen. Amen.
Hawezi kukuacha.
Amen.
Hawezi kukuacha.
Amen.
Hata kama walikusema vibaya, wamekupiga vita, wamekuroga, leo hakuachi.
Amen.
Hakuachi.
Amen.
Hakuachi.
Oh yes.
Hakuachi.
Oh yes.
Yesu hakuachi.
Amen.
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 Nasema hakuachi.
Amen.
Nasema hakuachi.
Oh yes.
Wala hakupungukii.
Amen.
Hatakuacha wala hakupungukii.
Amina. Amen.
Ipo siku moja, saa inakuja, na sasa ipo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mwanangu, inakuja.
Amen.
Ipo siku utashangaa maisha yako yanabadilika.
Amen. Amen.
Baada ya leo kila mmoja maisha yako yatabadilika.
Amen.
Sema Bwana Yesu, hautaniacha, hautanipungukia, hautaniacha, hautanipungukia, hautaniacha katika mapito haya, katika hali hii, katika mapito haya, hautaniacha, hautanipungukia, hautaniacha, hautaniacha.
Bwana Yesu, hautaniacha wala hutanipungukia. Hautaniacha wala hutanipungukia. Hautaniacha katika mapito haya, katika hali hii, katika mapito haya. Hautanipungukia. Hautaniacha. Hautaniacha.
Wanadamu waweza kuniacha, ndugu wakaniacha, lakini Yesu hutaniacha.
Oh yes. Amen.
Yesu hutaniacha.
Amen.
Yesu hutaniacha.
Amen.
Mchumba anaweza kukuacha, mume anaweza kukuacha, lakini leo Yesu anasema sitokuacha na wala sitokupungukia.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Hapungui wala hakuachi. Inua mkono wako useme Bwana Yesu, usiniache.
Bwana Yesu, usiniache.
Najua utaniacha wala utanipungukia.
Najua wala utanipungukia.
Sifadhaiki kuanzia leo, wala siogopi.
Sifadhaiki wala siogopi.
Hata kama nimeambiwa nini, hata kama daktari ameniambia nini, siogopi, sifadhaiki.
Hata kama ni idea. Hata kama siogopi.
Hata kama biashara imekufa, hata kama imeharibika, hata kama imekufa, Yesu aniachi.
Sifadhaiki. Oh yes. Hata kama imeharibika. Oh yes. Amen.
Kwanza sauti yetu, Yesu aniachi.
Yesu aniache.
Yesu aniachi.
Yesu aniache.
Mwanangu, Yesu akuachi leo.
Amen.
Hata kama una biashara akuachi.
Amen.
Siku inakuja.
Amen.
Siku mwambie jirani yako, siku inakuja.
Zinakuja. Siku inakuja.
Siku zinakuja. Siku zinakuja.
Siku zinakuja.
Siku inakuja.
Siku zinakuja.
Siku inakuja.
Siku zinakuja.
Kitabu cha Yohana tumalizie sura ya 4 mstari wa 23 kwanza pale. Sema Bwana Yesu, uniache.
Yesu.
Mungu akuache. Leo Mungu akuache. Leo Mungu akuache. Leo Mungu akuache. Akuachi. Akupungukii. Kama hujazaa utapokea watoto. Kama una ndoa utapokea ndoa. Kama una kazi utapokea kazi.
Amen.
Kama una biashara utapokea biashara.
Amen.
Nasema Yesu akuachi.
Amen.
Akuachi.
Amen.
Kila aliyezika maisha yako leo atayafufua.
Amen.
Kama kuna mtu alifunga maisha yako leo atayaachia.
Amen.
Kama kuna mtu alizika historia yako leo historia inafufuliwa.
Hallelujah.
Kama yeye alifufuka leo amekuja kufufua maisha yako.
Amen.
Alisha kuwepo kwenye kaburi.
Oh yes.
Alisha kuwepo kwenye shimo.
Oh yes.
Leo anakutoa kwenye huo shimo.
Amen.
Anakupandisha juu.
Amen.
Anakutoa kwenye hiyo kaburi.
Amen.
Anakupandisha juu.
Amen.
Anakutoa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema pastor bye.